Habari za leo mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Language Crush Swahili. Nichukue wasaa huu kukukaribisha wewe mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu pendwa ya Language Crush Swahili, mahala ambapo unapata mada mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe mpenzi mtazamaji kuongea lugha fasaha ya Kiswahili. Utakuwa na mimi Warda na nitakuwa nikikusaidia katika safari yako ya kuzungumza Kiswahili fasaha. Karibu, na kama ni mara yako ya kwanza, ninakusihi usiondoke, tujumuike pamoja. Karibu sana. Katika mada ya leo tutakuwa tukienda kuongelea neno la Kiswahili linaloitwa kuwa na. Hili ni neno la Kiswahili fasaha ambalo hutumika kuonyesha umiliki au uwepo wa kitu fulani kwa mtu fulani. Hivyo tunaweza tukatumia neno la Kiswahili kuwa na kujumuisha au kuonyesha uwepo wa kitu fulani kwa mtu fulani. Mfano, mtu fulani anaweza akawa anamiliki kitu, hivyo badala ya kutumia sentensi ndefu tunaweza tukasema fulani ana kitu fulani. Hivyo ndiyo maana ya neno kuwa. Karibu tuangalie mifano na namna neno kuwa linavyotumika katika sentensi mbalimbali za Kiswahili. Kwenye mfano wa kwanza wa matumizi ya neno kuwa na katika Kiswahili, hutumika kuonyesha umilikishi. Haya ni matumizi ambayo hutumika kuonyesha uwepo wa kitu fulani kwa mtu fulani au umiliki wa kimwili wa vitu fulani fulani. Mfano, kwa hapa tunaweza kuona namna neno kuwa na linavyotumika kuonyesha mtu aliye na kitu au kitu kilicho na kitu kingine. Ina maana huonyesha umiliki wa kitu kwa mtu fulani. Mfano, katika neno kuwa na tunaweza tukalitumia tofauti tofauti na hubadilika namna linavyotamkwa na linavyoandikwa kutokana na nafsi za Kiswahili. Kwa hiyo tukianza na nafsi ya kwanza umoja, neno kuwa na huwakilishwa na neno nina. Hivyo nikiwa ninajizungumzia mimi peke yangu, nikionyesha umiliki wa kitu fulani, nitasema mimi nina hereni nzuri. Au kwa sentensi ya pili ninaweza nikasema mimi nina nyumba mpya. Hapa neno kuwa na limewakilishwa na neno la Kiswahili nina ambalo huonyesha umilikishi. Tukienda kwenye nafsi ya kwanza wingi, neno kuwa na hujumuishwa au huwakilishwa na neno tuna. Kwenye nafsi ya kwanza wingi, neno kuwa na huweza kuwakilishwa na neno tuna. Ina maana tukiwa watu wawili au zaidi na tukizungumzia kwamba sisi tuna kitu fulani, tunatumia neno tuna. Mfano, katika sentensi ninaweza nikasema sisi tuna nyumba mpya. Au ninaweza nikasema sisi tuna hereni nzuri. Hiyo ni kwa nafsi ya kwanza wingi. Kwa nafsi ya pili umoja, neno kuwa na huwakilishwa na neno ana. Ina maana kwenye nafsi ya pili umoja tutatumia neno kuwa na kuonyesha umiliki, tutasema ana. Hiyo ni kwa mtu mmoja. Mfano, nikiwa ninamzungumzia mtu ana kitu fulani, ninaweza nikasema John ana gari jipya. Au ninaweza nikasema Anna ana nyumba nzuri. Hiyo ni kwa nafsi ya pili umoja. Baada ya hapo nitaenda kwenye nafsi ya pili wingi. Hapa tunazungumzia kikundi cha watu, watu wawili au zaidi wakiwa wanamiliki kitu fulani. Tukiwa tunazungumzia kwamba watu wawili au zaidi wanamiliki kitu fulani, tutasema watu wana chakula. Au tunaweza kuzungumzia au tukasema mfano wa neno kwamba watu wana nyumba nzuri. Ina maana hapa kwenye nafsi ya pili wingi Neno kuwa na limewakilishwa na neno wana. Tukienda kwenye aina ya pili ya matumizi ya neno kuwa la Kiswahili, hutumika kuonyesha hisia au hali fulani. Ina maana tukiamua kuelezea kwamba mtu anajisikia hali fulani au ana sifa fulani, tunaweza tukatumia neno kuwa. Hii yenyewe hutumika kuonyesha kwamba mtu anajisikia hali fulani au ana sifa fulani. Ina maana katika nafsi ya kwanza tutasema mimi ninajisikia furaha sana. Au katika mfano wa pili wa sentensi nyingine ninaweza nikasema mimi nina nguvu sana. Katika nafsi ya kwanza wingi nitasema sisi tuna furaha sana. Au katika sentensi nyingine ninaweza nikasema sisi tuna amani sana. Ina maana hapo imetumika kuonyesha hali fulani tunayojisikia. Katika nafsi ya pili umoja nitasema yeye ana amani sana. Au katika nafsi ya pili wingi nitasema wao wana fujo sana. Ina maana hapo imetumika kuonyesha sifa au jinsi watu fulani wanavyojisikia. Katika matumizi mengine ya neno la Kiswahili kuwa ni hutumika kuonyesha uhusiano. Ina maana unaweza ukatumia neno kuwa kuonyesha uhusiano au ushirikiano baina ya watu fulani au vitu fulani. Ina maana tutatumia neno kuwa kuonyesha kwamba mtu fulani na mtu fulani wana uhusiano au kitu fulani na kitu fulani kinawiana. Hapo tunaweza tukatumia neno kuwa. Tukienda kwenye mifano ya sentensi, tutasema mimi nina marafiki wengi. Ina maana hapo kwenye hii sentensi imeonyesha uhusiano wangu mimi na watu fulani fulani ambao ni marafiki zangu. Au katika mfano wa sentensi nyingine ninaweza nikasema mimi nina dada wanne. Ina maana hapo imeonyesha uhusiano wangu mimi na ndugu zangu ambao ni dada zangu ambao ni wanne. Hiyo ni katika nafsi ya kwanza. Katika nafsi ya wingi ninaweza nikasema sisi tuna ndugu saba. Au katika sentensi nyingine ninaweza nikasema sisi tuna marafiki wengi. Hiyo ni katika nafsi ya kwanza wingi. Katika nafsi ya pili umoja ninaweza nikasema yeye ana maadui wengi. Au sentensi ya pili ninaweza nikasema yeye ana watoto watatu. Katika nafsi ya pili wingi ninaweza nikatumia neno wao wana ndugu wengi. Au ninaweza nikasema wao wana watoto wawili. Hiyo ni katika nafsi ya pili wingi. Kwa kufika hapo, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la maana ya neno kuwa na matumizi yake katika sentensi mbalimbali za Kiswahili. Ninafurahi kwa kujumuika na mimi kuanzia mwanzo mpaka hapa ninakofika tamati. Asante na ninakukaribisha katika vipindi vyetu vinavyofuata ambavyo vitakusaidia wewe mtazamaji wetu kuongea lugha fasaha ya Kiswahili. Uwe na siku njema na ninakukaribisha tena. Asante na ukae salama. Kwa heri.